Dar es Salaam, hata mikoani, katika shule yetu ya Demo. Shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri na walimu wazuri, lakini pia ada zetu ni nafuu sana. Mawasiliano yetu kwa namba za simu ni 0713 33 30 07.
Mashine hizi zikitumika vizuri zitawasaidia wafanyabiashara katika usimamizi bora wa biashara zao na ulipaji kodi sahihi. Pia zitaondoa dhana ambayo imeendelea kuwepo baadhi ya makundi mbalimbali ya wafanyabiashara, japo si wote, lakini wachache ambao wamekuwa na dhana kwamba TRA hutoa makadirio makubwa ya kodi. Na wenzetu wa TRA, ili kuondoa hiyo sintofahamu na hiyo dhana potofu, wameona basi waje na teknolojia hii ya kielektroniki ambayo utaweza kutoa risiti kwa njia ya simu yako ya mkononi. Hivyo naendelea kuwashauri wafanyabiashara wote ambao mnapaswa kununua na kuzitumia mashine mfanye hivyo ili kuondoa changamoto zozote ambazo zinaweza kujitokeza. Aidha, wenzetu wa TRA mna wajibu wa kuendelea kutoa elimu juu ya mashine hizi ili kuondoa wingu la uvumi ambao umekuwa ukijitokeza. Taarifa ya usimamizi wa mapato ambayo imetolewa kwa kweli ni dhahiri kwamba inatia moyo, lakini inatupa picha kwamba bado tunahitaji kujitahidi ili kufikia na kuvuka malengo ya kipindi cha mwaka ambacho kimesalia. Hivyo naendelea kuwapongeza na kuwatia moyo sana wenzetu wa TRA ili mwisho wa mwaka wa fedha tuwe na mafanikio mazuri zaidi. Naomba nitumie fursa hii kutoa wito ili kupanua wigo wa mapato ya serikali, kila mwananchi atimize wajibu wake na kuzingatia yafuatayo. Moja, wafanyabiashara wote kutoa risiti na wanunuzi kudai risiti sahihi wakati wote. Hii itawasaidia kuepukana na adhabu ya kutokutumia na kudai risiti. Mbili, walengwa kununua na kutumia mashine za EFD. Tatu, kujisajili na kupata namba za utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN number. Lakini pia ifahamike kwamba namba ya utambulisho wa mlipa kodi hutolewa bure kabisa na TRA. Lakini pia wakati huo huo ni vyema kuweza pia kufuatilia na kuwa na leseni za biashara.
Kutatua changamoto yetu ya usimamizi wa kodi na changamoto yetu ya muda mrefu ya upungufu wa watumishi. Tumepata watumishi wengi kidogo ambao kidogo wanatusaidia kwenye hii shughuli nzima ya usimamizi wa kodi, lakini pia wameridhia uboreshaji wa miundombinu ya taasisi ili iendane na mahitaji ambayo yanahitajika kwenye kukusanya kodi. Pia tumeweza kupata rasilimali fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo, mifumo ya makusanyo ya kodi, lakini ujenzi wa ofisi pamoja na nyumba za wafanyakazi. Pia tumeweza pia kupata kwa kiwango kikubwa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi. TRA imeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya mlipa kodi, tunatambua mchango mkubwa wa walipa kodi na wadau mbalimbali ambao wametuwezesha kufikia malengo ya makusanyo ya kodi tuliyopewa na serikali. Tunapenda kukujulisha kuwa kwa mwaka wa fedha 22/23 mamlaka ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 24.11 na makusanyo haya ni sawa na ufanisi wa asilimia 97.4 ya lengo ambalo tulikuwa kukusanya kwa ujumla wa mamlaka yote. Makusanyo haya yalikuwa ni sawa na ongezeko la asilimia 8.2 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi kama hicho cha mwaka uliopita, yaani mwaka 2021/22. TRA tunatambua na kushukuru walipa kodi wetu kwa mchango wenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii inaonyesha dhahiri kwamba dhana Halisi ya mamlaka ya kuwa na kauli mbiu ya pamoja tunajenga taifa letu inadhihirishwa na makusanyo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutambua mchango huu mkubwa wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania inaandaa maadhimisho haya ya wiki ya mlipa kodi yanayofanyika kila mwaka. Maadhimisho haya ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa letu. Tunaheshimu sana mchango wa kila mlipa kodi, tukitambua kuwa kila mmoja ana mchango muhimu sana katika kufikia lengo la serikali iliyopangiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ukweli kwamba tunawapongeza walipa kodi wote, lakini pia tunaitumia wiki hii kuwatambua na kuwatunuku vyeti na zawadi walipa kodi na wadau wetu ambao wamekuwa na mchango mkubwa zaidi. Hii inakusudia kuwapa hamasa wengine kuongeza juhudi zaidi katika uzingatiaji wa sheria za kikodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutambua kutoa taarifa ya maadhimisho ya wiki ya mlipa kodi yanayofanyika mikoa yote. Sherehe kama hizi zinafanyika mikoa yote Tanzania, na tulianza kule Dar es Salaam ambapo ni makao makuu, lakini pia tunafanya mikoa yote. Kwa hiyo haya matukio mbalimbali ambayo ni pamoja na kujumuika pamoja nasi kwenye hadhara kama hii, lakini pia kufanya matembezi ya hisani.
Dokini Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokini Organic Farming kwa murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokini Organic.